Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, tukiendelea na kipindi chetu Fi Dhilali Aya, chini ya kivuli cha aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea akisema katika aya 61,
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
amman ja'ala al-ardha qarara, hivi nyinyi Makuraish, miungu yenu hii isiyofaa wala kunufaisha, miungu yenu hii isiyodhuru, miungu yenu hii isiyoumba, miungu yenu hii isiyohuisha wala kufisha, ni bora? Amman ja'ala al-ardha qarara, ama ni huyu aliyejalia ardhi ikawa ni yenye kutulia, wajaala khilalaha anhara, na akajalia baina ya hiyo ardhi na wanadamu mito, wajaala laha rawasiya, na akaijalia hiyo ardhi majabali kama nguzo na misingi ya kushikilia hiyo ardhi, wajaala baina albahraini hajiza, na aliyejalia baina ya bahari mbili kukawa kuna kizuizi baina ya bahari ya maji yaliyotamu na bahari ya maji yaliyo ya chumvi, ikawa kuna kizuizi baina yake, haya hayaingii huku na haya hayaingii huku, au kwa lugha nyingine, haya hayaharibu yale wala yale kuharibu haya. Je, aliye bora ni hiyo miungu yenu isiyofanya yote haya, au ni huyu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyeifanya hii ardhi ikawa ni yenye utulivu kabisa, imewabebeni nyinyi, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwamba kuna majabali kama ni nguzo na misingi ya kuishikilia ardhi. Kisha Mwenyezi Mungu akaweka baina ya wanadamu na hii ardhi mito kwa manufaa ya wanadamu, kisha akajalia baina ya bahari mbili kukawa kuna kizuizi. Allahu Akbar. A ilahum ma'allah, yuko Mungu aliye pamoja na Mwenyezi Mungu huyu mwenye kuyafanya yote haya? Hiyo miungu yenu kweli wanao uwezo wa kuyafanya haya aliyoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu asema bal aktharuhum la ya'lamun, lakini wengi wao hawakuwa ni wenye kufahamu. Wengi wao hawakuwa ni wenye kufahamu, hawakutumia akili walizopewa na Mungu wakafahamu kuwa kweli Mwenyezi Mungu ni huyu Allah mwenye uwezo wa kuifanya ardhi hii na ukubwa wake na mzunguko wake ikawa ni yenye kutulia, na akaiwekea vigingi ambao ni majabali, ikawa imetulia, twaweza kufanya juu yake yote, ikawa ina mito, twaweza kutumia mito hiyo kwa ajili ya manufaa yetu sisi wanadamu, na bahari ambayo ni maji ukiyatazama yaliyo pamoja, lakini kumbe kuna hajiz ya kugawa baina ya bahari tamu na bahari iliyo ya chumvi. Hakuna anayeona hilo isipokuwa ni Allah. Wala bahari ya tamu haiingii kwenye ya chumvi yakaharibu maji ya chumvi, wala maji ya chumvi haiingii kwenye bahari ya maji ya tamu yakayaharibu. Huo wote ni uwezo wake Allah. Hivi yupo pamoja na Mungu huyu Mungu mwingine? Hakika wengi wao hawakuwa ni wenye kufahamu. Mwenyezi Mungu atupe fahamu njema na atuwezeshe sisi kuwa ni wenye kumwabudu yeye peke yake baada ya kutambua ukubwa wake. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا.